Kwamba nikienda akinithibitishia kwamba huyo nyoka anatoa pesa, unanipa nyumba yako.
Nasema hivi, ndugu mwandishi, kama yeye kwanza hii video ataiona,
Lazima ataiona.
Kama ataiona aje hapa atuthibitishie kwamba huyo nyoka anatoa hela. Kamrekodi kwenye kamera yako hii hii, tumuone huyo nyoka akiwa anatema hela, kama anazitoa huko, kama anazitema, kama anazifanyaje. Uje hapa nina auto andikishani na kuachia hii nyumba yangu. Umeiona lakini?
Nimeiona.
Na kuachia hii nyumba yangu.
Lakini si masuala ya imani haya ndugu yangu.
Ya imani tena au uchawi?
Ni uchawi lakini pia ni imani, kwa sababu kama sio mchawi huwezi.
Ni imani ya kichawi. Yaani usishie imani. Sema ni imani za kichawi.
Okay. Kwa kuna uwezekano kuwa nyoka anampa pesa
kupitia uchawi.
Okay. Okay. Na kwa nini baadhi ya watu wenye pesa ambao tunaonaga kwenye mitandao au stori zao tunazisikia ni kwamba wana pesa lakini sehemu wanayolala ni chini. Wengi utasikia wanalala chini, godoro analiweka chini, lakini pia hata mwanadada naye ameonyesha chumba chake analala chini. Kwa nini inakuwa hivyo?
Ushapata jibu. Ushapata jibu. Wewe ndugu mwandishi, una gari? Hauna gari? Una kausafiri kokote?
Na kapikipiki.
Una kapikipiki. Asante, safi kabisa. Wewe ushaendelea. Kama una kapikipiki, pikipiki sasa hivi ni milioni 3. Si ndio? Kitanda ni 500,000. Ni vitanda 10. Unaona kitanda?
Ndio ninacho.
Yule ana nyoka anatema fedha. Kitanda chake ni cha shilingi ngapi?
Hana kitanda.
Kwa nini?
Labda masharti.
Kamuulize kwa nini analala chini. Ni masharti kumbe ya nyoka.
Inawezekana kama ni masharti.
Inawezekana ni masharti. Umeona uchawi huo sasa? Uchawi ndio ulivyo. Ukila unaliwa.
Okay.
Yaani uchawi ndio ulivyo, ukila na wewe unaliwa, lazima uhangaike. Anaweza kana tembea peku huyo.
Unasema?
Anaweza kana tembea peku. Au halali, kuna wiki halali huyo.
Okay.
Na nakwambia ukienda kwake muangalie vizuri, mtizame vizuri hiyo nyumba yake. Mtizame vizuri. Anaweza akakwambia kuna sehemu usiku pita.
Okay. Wanakuwa na vyumba vya siri.
Yaani hapa wewe si ndio umenichokoza? Si ndio umenichokoza? Lakini kwanza hebu kamuoneshe hiyo video kwanza. Kamuoneshe hiyo video atuthibitishie huyo nyoka anatema vipi hela. Akikupa mimi hapa nakuachia hii nyumba.
Maneno yako yananakiri unajua.
Si Watanzania wanaona? Njoo nao kwangu hapa.
Okay.
Njoo nao kwangu.
Nyumba unaniachia hii.
Nakuachia.
Mimi dada namfuata.
Mfate, umrekodi na kamera yako hii. Usiedit, mnaedit nyie mtu kasimama juu ya gari. Nyoka ateme hizo hela. Tena utanikija nani, unaweza ukanijia na kasoda hapo.
Okay.
Kwenye hiyo hela.
Wewe pia ulisema hapo una nyoka 12. Wewe nyoka 12 hawatumii kupata hizo pesa.
Ulishaenda sehemu za kutalii? Ulishaenda?
Ya, nimeenda.
Umekutana na twiga, farasi, viumbe wengi sana. Si ndio? Ni wa nini wale? Kwa ajili ya ku refresh mind, kuangalia wanyama. Yaani wapo kule kwa sababu ya sasa. Na mimi hawa ukitaka baada ya huyo kujibu utakuja nitakuonesha. Mimi nyoka yangu wewe au nyoka hao. Tena mimi sio wakubwa kama hao. Wewe hata pale banda, kwenye banda uchungulii. Uchungulii mimi mwenye nao. Sijawahi hata siwezi. Ila kuna kijana ambao ni mtaalamu analeta chakula, wanakula pale vizuri.
Okay.
Ila kama ni nyoka wa kichawi naweza nikamleta hata hapa, nikamweka hata kwenye kamera yako hapo, au nikakupa ukaondoka naye.
Okay.
Sisi tunasikilizana? Ila au nyoka wangu sio kusikilizana kaka.
Okay.
Au ni wewe una hamu ya kuwaona nyoka, unakuja ninakuonesha.
Okay. Sasa
Na kama utaweza, kama uogopi, nikupe mmoja umpeleke kule akateme hela kule.
Hapo nisamee, hao naogopa nyoka ndugu yangu.
Kwa nini mwandishi tusiishie hapa akatuoneshe kwanza huyu?
Okay. Sasa kabla hatujaishia hapo, inawezekana vipi nyoka kuweza kukusikiliza? Kwa sababu yeye anasema nyoka wake anamuita kabisa jina, anakuja, anamwambia kitu fulani, anafanya. Hii inawezekana vipi?
Sasa hilo swali ungemuuliza yeye, maana mimi nikikujiba hapa ninaonekana kama mchonganishi, nataka kumharibia biashara. Ungemuuliza yeye, nyoka unaongea naye vipi? Nimekwambia ni ushirikina ambapo anamtumia nyoka kimazingara, anakuwa anaongea majini. Majini ni kama binadamu pia unaongea nao. Yeye ameamua kutumia njia ile. Nimekupa mfano wa ungo, nimekupa mfano watu sindano, uzi, nani manini haya wanapasuaga barabarani wale. Watu wanayatumia, lakini sisi tunalia ubwabwa.
Okay.
Hilo swali ni zuri sana ukimuuliza yeye, unaongea naye vipi?
Ila kwa haraka haraka nilivyokuelewa mazungumzo yako na hiki ambacho umekizungumza, kwa haraka haraka tukiconclude, nataka kusema dada tapeli.
Ni tapeli. Kama sio tapeli ni mganga, yani mchawi. Mganga ni mchawi, ni mganga.
Okay, inawezekana kani mganga.
Ni sio, inawezekana ni mganga. Kama sio tapeli ni mganga. Japo waganga hivi na nini sio matapeli kweli.
Kuna baadhi wa kweli, kuna wengine ndio hivyo wajanja wajanja.
Kati ya tapeli na mganga ipi zuri tumuite?
Tumuite mganga labda. Kwa sababu hatuna uhakika sana kama ni tapeli. Kwa sababu inawezekana pia nyoka kaa anatoa hela kweli kwenye mdomo, hatujui hivi vitu vinawezekana ndugu yangu.
Ni tapeli.
Okay.
Ni tapeli.
Na unawaambia nini vijana ambao wanatazama zile video, wameziona na wanataka labda wametamani nawe kuwa na joka kama lile wapate pesa?
Sasa vijana, hiyo ndio point sasa. Sasa vijana wenzangu, mimi labda nishawaacha huko, sio kijana, lakini niwaambie tu hakuna maisha marahisi kama hivyo. Huyo mwenyewe unamuona hapo anakwambia huyo nyoka anatema fedha. Lakini ukienda kwa Bakhresa na ukienda kwake unaona kwake anapoishi hapo kuna simenti sijui kuna nini. Ukienda kwa Bakhresa utakuta dhahabu zimejengewa, ni mtu mwenye fedha zake. Kwa Mo hapo Masaki hapo utaona, kwa GSM hapo utaona vitu wanavyo. Ila huyu yeye nyoka anamtemea fedha, lakini unaona amevaa dela la 30,000, analala chini. Hakuna maisha ya kitonga. Kama unataka maisha ya kitonga, kubali kuloga upate hela. Kama unataka maisha mazuri ya kuishi kwa raha mstarehe, nenda kafanye kazi, nenda kasali, muombe Mungu akupe uishi maisha mazuri. Huyo mwenzio analala chini. Huenda hata akija kwako wewe hataweza kulala kwa sababu haruhusiwi kulala kitandani.
Okay.
Sawa?
Sawa. Basi mimi naomba nimtafute huyu dada nizungumze naye, akiwezesha akikubali kunionyesha huyo nyoka anapotoa pesa, mimi mtaalamu nakuja kuchukua nyumba yako.
Ndio uchukue nyumba. Nyumba yako. Ndio uchukue hii hapa.
Okay. Basi mimi nakushukuru sana mtaalamu.
Shukran.